Listi ya waliotisha mwaka 2022 iliyotolewa na Sallam pamoja na Babutale inazidi kuleta angles tofauti tofauti kutoka kwa watu wenye sauti zao. Nimekusomea ya Mange Kimambi na sasa nakuletea hii hapa ya Wakazi. Ye hajatoa listi ila ametoa mtazamo wake kutokana na listi hizo. Ameandika top 10 artist really? Hamna haja ya mtu yoyote kukasirika kisa fulani amesema hii ndio listi ya wasanii wangu bora wa mwaka 2022. Hayo ni mawazo na mitazamo binafsi na sio lazima ukawa ndio ukweli au uhalisia. Ni watu wachache sana wanaweza kutoa mitazamo ambayo sio biased. Hivyo ukiona mtu ambaye ana upande alafu kasema kitu, jua tu kwamba lazima atavutia upande wake. Iko hivi: moja au one, wanasema he who angers you controls you, yani anayekukasirisha anakuendesha, kupelekesha, na pengine anafanya makusudi. Don't ever fall in their trap. Two, tujifunze kuwa na tolerance, kujua kuwa kuna mawazo mbadala, ila pia kisa mtu kasema kitu basi uhisi ndio ukweli au kudhania wote wanaamini hivyo. 3, ni nafasi kwa kila mmoja kutoa listi yake ili mazungumzo, minong'ono na mitazamo ya wasanii wetu iongezeke. Ni moja ya njia ya kuongezea thamani artist kwa kuwepo more social media engagement and talkability. 4, ndiyo naelewa kuwa listi ni binafsi, ila baadhi yetu tumeaminika kama watu ambao tunaujua muziki na pia tunaufuatilia sana, hivyo tumejenga credibility kwenye jamii juu ya maoni tunayotoa. Sasa ukianza kutoa maoni biased ya upendeleo, unaanza kupoteza credibility ambayo umeijenga kwa muda mrefu. Unaanza hivyo, ni muhimu kujitahidi kuweka mapenzi na maslahi binafsi pembeni pale unapoamua kutoa maoni ya jumla. Tale na Sallam wana haki ya kusema wamekoshwa na nani mwaka huu, ila waki-insinuate kuwa hao ndio wakali in that order kwa mwaka, wanakuwa wanazingua. Swali, je, rappers na singeli artist hamna aliyefanya poa kuingia top 10? The leader. Comments za watu vile vile. Sasa wewe kwa akili yako singeli ni mziki wa Bongo Flava, zile ni ngoma asili, ndio maana hata duniani haujulikani huo mziki. Emmanuel Juma anasema ndo umwambie King wa Insta amekasirika na nini, and yet kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni ya playlist yake. Obama hufanya kila mwaka, mbona hajawahi kuquestion kwamba inakuwaje King anakosekana? Zitto Kabwe did the same thing. Hata mimi nikitaka natoa list, so yani ameonyesha udhaifu sana and still bado anajiita King. Plus numbers don't lie. Atoe list yake na yeye. Wao wamesema ni bora 2022. Hawa jamani watu wanaoharibu mziki wetu Bongo. Huo ndo ukweli. Ni wabinafsi, wana roho za chuki, wanataka wao ndo wafanye, wanaangamiza muziki. Siwapendi hawa jamaa kiujumla, wapo tayari kufanya lolote ili wao tu wawe juu. Kuingia top 10 ya nani? Yao ndio hiyo, tengeneza yako uweke unaotaka wewe. Hii list sio final. Base yake ni mapenzi na mapendekezo ya mtu. Huna haki ya kukosoa wala kuleta ingizo. Ukifanya hivyo ndio utakuwa orodha yako sio yake, yao mpya na tutaiheshimu. Umeshasema kila mtu anapangilia kwa maono yake, unauliza wa hip hop na singeli na wa nini? Sasa wewe utapingana na mtazamo wa mtu? Yaani mimi nimesikiliza ngoma mwaka huu, wakali wangu ndio hao, sasa shida iko wapi? Hata kama ni mawazo ndio Lavalava kweli awe top 10 wange. Hapo pointi kubwa ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kutoa listi yake pendwa, iwe kwenye muziki au movie na kadhalika. So haina haja mtu akasirike. The leader. Toa ya kwako na wewe mkuu, hamna anayelazimishwa kuwa ndo iko hivyo. Hiyo ni mitazamo yao. Jibu jepesi sana kuhusu swali lako, na jibu lipo kwenye maelezo yako, mawazo binafsi. Hawajatoa msaafu wala Biblia, ni kitu binafsi. Mimi nafunga mwaka na wanangu wa hip hop. Disaster namba 1, Maalim namba 2, Maalim Nash, 3 Nikki Mbishi, 4 One The Incredible, 5 P Mawenge, 6 Max Cortez, 7 Fresh Like R, 8 Nala Mzalendo, 9 Young Lunya, 10 Fid Q. Na wewe kama dada vichambo, yani hujui vitu vya hawa watu, wai uingilie. Hawa ni mahasimu na ni kawaida kutengeneza tension kwake King. Unachowaza wewe na wanachofanyiana wao ni tofauti kabisa. Weka na wewe yako. Sawa leader, tupe top 10 yako sasa. Umeongea pointi alafu mwisho ukawa na wewe kama hawa wanaobishana na mtazamo wa mtu binafsi. Futa hicho kipande cha mwisho wa kazi.
Sema nini bro, watu watakuchoka wewe, umezidi manunguniko, kila siku unaonewa wewe tu. Hakuna siku unatendewa haki, siku moja moja kukunjua basi nafsi. Hivyo unajua show ya King Thorifest Tanga ni pesa ngapi kiingilio? Na ya Lion kiingilio ni pesa ngapi? Please pita huko uone, then utupe maoni yako kaka mkubwa. Fact, simtoe listi zenu na nyie, mbona mnakasirika mtazamo wa mtu? Nilichogundua kazi ya party like nyingi wala comment nyingi, kwa hiyo ni lazima awaseme Wasafi ili afuatiliwe na yeye peji yake ichangamke. Maskini ya Mungu. Akaweka emoji ya kucheka. Fanya na wewe listi yako bro, acha makasiriko, hiyo ni listi binafsi ya mtu. Wakazi mbona ameelewesha kwamba of course yuko upande wa kina Tale. Hapo tu mwisho amesema kama wao wamesema kwamba wamemaanisha kwamba hiyo ndo overall, kwamba huo hivyo ndo Tanzania ilivyo. Kidogo hapo ndo amekosoa kwa namna fulani, lakini kule juu naona alikuwa upande wao, au kama watu wanavyosema hapo mwisho kwamba ndo ameharibu. Anyways, labda hivyo, kwa sababu nahisi alivyoanza ameanza kuwa upande wa kina Tale na kina Sallam kwamba hayo ni mawazo yao. Kwa kila mtu anaweza kuwa na mtazamo wake, na ndio maana katika huu wimbo, katika hii post ameweka wimbo wa Afande Sele Mtazamo akiwa na Solo Thang na Professor J. Anyway, tusome comments zingine. The Leader Point. Top 10 yangu: 1 Diamond, 2 Zuchu, 3 Marioo, 4 Nikki Mbishi, 5 Mbosso, 6 Alikiba, 7 Harmonize, 8 Rayvanny, 9 Nandy, 10 Maua Sama. Hata wewe ukitoa top 10 yako lazima kutakuwa na heka heka. Webiro ulitaka wekwe namba ngapi mzee? Kaweka hii moja kucheka. Toa na wewe listi yako jiweke namba 1. Hayo ni mawazo ya watu binafsi na lazima wavutie biashara zao. Watu wana maneno kweli. Mtazamo wa mtu huwezi mpangia. Mimi ningeambiwa nitoe listi yangu, wa kwanza Mbosso, wa pili Maalim Nash. Huwezi kunilazimisha mweke namba fulani fulani wakati simsikiliza au nyimbo zake hazinivutii. Mwingine anasema umeandika mengi wakati jibu ni lile lile, kuwa hawajaona kama wao. Umeshatoa jibu ndugu, kwa hiyo ndio mtazamo wao, shida iko wapi? Kama vipi na wewe tupe top 10 yako please. Ukisema wanazingua na wewe unakosea. Ni personal opinions ambazo hata wewe au mimi naweza toa na ikabaki ni mimi nimesema na sio taasisi au chombo kinachosimamia muziki. Umejieleza vizuri but still iko vile vile ni mtazamo yao. Even if kuwe na singeli bora au rap ni yao, ndo maana hawajaandika kwa Watanzania wote. It's for their own thought and love. Hata mimi huwezi nilazimisha nisikilize singeli au rap. Da, Wasafi kubwa sana, kitu kidogo tu cha mitazamo yao ambayo sio lazima ukubali, nchi imetetemeka. Yaani Zuchu ampite Kiba na Harmonize, Mbosso ni nani mbele ya King na Konde? Sasa wewe kwa akili yako singeli ni mziki wa Bongo Flava, zile ni ngoma za asili. We jamaa unaleta ujuaji sometimes na kuchukulia vitu personal. Jamaa akatoa list yake. Tale sio taasisi, ni mtu binafsi. Na wewe toa yako bro. Kila mtu ana uhuru wa kuamua anachopenda kwenye sanaa. Hata hivyo kuna wasanii chipukizi na wamefanya vizuri, ila ndio hivyo tena, ni mawazo ya watu. Wakazi, toa yako. Mbona umetoa ushauri na umesema kwamba kila mtu ana maoni yake binafsi? Toa yako. Mawazo tofauti tofauti, kila mmoja ana la kwake. Lakini umeelewa alichokiandika Wakazi? Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.